Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja kwenu kuomba jambo moja tu, kwamba nchi hii inatuhitaji. Nchi hii inahitaji mabadiliko makubwa sana. Damu za watu wetu zilizomwagika tarehe 29 wakitaka mabadiliko ya kiuchaguzi, wakitaka nchi ambayo rasilimali zake zitatumika kwa ajili ya watu wote, wakitaka nchi ambayo itakuwa na miundombinu bora, wakitaka ajira kwa vijana, wakitaka chaguzi zinazoheshimu, wakitaka mahakama zinazotenda haki. E, maumivu anayopitia mwenyekiti wetu tangu aliposhambuliwa mwaka 2017, haya yote yanatuhitaji sisi tuweze kuyabadilisha. Mwenyekiti analipa, amejitoa sadaka, amekuwa sacrifice kubwa sana kwa ajili ya mabadiliko ya nchi hii. Tunahitaji wote kuungana mkono katika kuhakikisha tunayafikia haya. Sasa kwa leo niseme tuna chama chetu mnakifahamu, hakina ruzuku tena ya serikali. Ni chama ambacho kinawahitaji nyie kukiendesha na Watanzania wengine wote kukiendesha kwa michango yao. Tujiwekee commitment ambayo sio ya kukumbushana hata mara kwa mara. Kila mtu atimize wajibu wake, kila mtu aelewe kwamba ana wajibu, kila mtu
Kabisa mheshimiwa.
aelewe kwamba ana wajibu wa kufanya, ajipe wajibu wa kufanya kila mwezi, kila wakati, bila hata kukumbushana, ili chama hiki kiweze kupata resources za kujiendesha. Bila resource hatuwezi kwenda, hatuwezi kufanya mikutano, hatuwezi kufanya vikao vya ndani, hatuwezi kuwa na magari. Tunasafiri kwa shida sana. Watu wengine hawaelewi, wakituona tuko kwenye mikutano watu wamejaa, hawaelewi namna tunavyosafiri, tunavyorara. Ndio maana wakati mwingine hawa watu wanahisi kwamba sisi tuna mabilioni ya fedha, kwa sababu wao wakisafiri wanasafiri kwa njia ambazo ni very luxury, na wakiona watu wamejaa vile wanafikiri kwamba sisi nao labda tunatumia gharama kama za kwao. Watu wetu wanajitolea sana. Madereva hawa tulionao, wakati mwingine mtu unamsikia hata anasema, anatoa lugha ambazo ni za kukejeli. Ni watu ambao wanalipwa shilingi 30,000 au 25 ili waweze kufanya hiyo kazi. Hebu imagine commitment ya mtu kama huyo, hiyo 25,000 ndio ale afanye nini? 30,000, lakini bado wanajitolea sana. Kwa hiyo tunahitaji tuendeshe chama hiki, lakini kubwa zaidi tuna baraza kuu ambalo linakwenda kufanya maamuzi ya kihistoria kuhusiana na ajenda ambazo tunazisimamia, ajenda ya Free Tundu Lissu na katiba mpya. Baraza Kuu ndio lililofanya maamuzi ya no reforms no election na likaelekeza chama kwamba hakiingia kwenye uchaguzi bila mabadiliko. Taji michango ya kila mtu kufanikisha kupata milioni 334, watu wapate ukumbi, watu wapate namna ya kusafiri na sehemu za kulala, ili tufanye kikao cha baraza kuu la kihistoria ambalo litaleta mageuzi makubwa kwenye nchi yetu, na tunataka watu wetu wasafiri comfortably, waje wafanye kikao, wa deliberate kwenye issue ambazo Watanzania wanazisubiria, ili watuelekeze sasa sisi na watendaji wa chama namna ya kuenenda kwa miaka mingine 5. Nafasi hii kuwashukuru sana Watanzania sana. Kwa mara ya kwanza tumechangia kwa siku 5 zaidi ya shilingi milioni 70. Sio jambo dogo kwa watu wanaochangia. Kuna mtu nimeona amechangia shilingi 100 ya Tanzania, kuna mtu nimeona amechangia shilingi 200, kuna mtu amenitumia amekopa songesha, amechangia. Watu wanachangia mpaka shilingi 1,000, 2,000. Ni kweli kwamba tungetegemea Watanzania wachangie wengi zaidi, kwa sababu following yetu ni kubwa. Tukipata watu milioni 1 ni utamaduni mpya ambao Watanzania kwa sababu wanatuamini, wanaamini ajenda tunazozisimamia, ndio maana wanaonesha trust ya kuweza kutoa mpaka shilingi milioni 70. Uweke commitment, mtu asiseme kwamba labda Heche atachanga labda fulani. Unajua kuna kutegeana, mtu akasema ah, nimeona watu ni wengi wana comment, kwa hiyo watu wengi wanachanga. Hapana, Ili tuweze kusukuma haya mambo ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi. Kuna matatizo makubwa sana kwenye nchi hii. Moja, mnajua Watanzania waliuawa, tukaacha kujadili mambo serious ambayo yanahusu maisha ya watu waliouawa. Tuna vyombo vya habari ambavyo haviwezi kuhoji kwamba imekuwaje, ambao una harufu ya ufisadi. Tunajua gesi ya Songosongo, Pan African Energy wamegawa imechukuliwa na Amber Energy ya kipropaganda. Hivyo vyombo sio vyombo vya kusikiliza, ni sisi Watanzania kuviambia endelea kujadili mambo ambayo ni ya msingi. Kama tuna vyombo vya habari ambavyo haviwezi kuhoji inayosababisha mchele unapanda bei, matunda yanapanda bei, mafuta ya kupika yanapanda bei, kusafirisha mama anayeenda kujifungua hospitali kunapanda bei, na hivyo vyombo haviwezi kuhoji, vinatuletea matakataka tusikize. Na mimi sitatetereka, mimi sitayumba, mimi sitapindishwa. Focus yangu ni free Tundu Lissu na kupigania nchi hii iwe corruption free, tuirudishe kwenye mikono ya Watanzania. Bali niko tayari kuhojiwa. Asanteni sana. Focus, focus, focus. Mungu awabariki sana.
Asante sana mheshimiwa, Mungu akubariki na wewe pia. Tunashukuru sana kwa kuondokewa na mtu wako wa karibu sana, dereva wako mpendwa. Na jamani, tumesikia kwa kifupi hapa Mheshimiwa Heche akituelezea yanayojiri zilizopita, akituelezea jinsi ambavyo mifumo imeharibika kwa kila namna, kwa kila hali, kwa kila namna, lakini wanaendelea kujitahidi na wanatusihi kwamba kwa wakati huu tuwe hapa Sauti ya Watanzania, TikTok, Instagram na Facebook. Natumai kwamba mmetupata na mnatusikiliza vizuri zaidi na connection hii. Sasa kwa mheshimiwa amefungua uwanja wa maswali na ningependa kurudi.
Asante sana, asante sana dada yangu Tuzo. Nakushukuru sana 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 kaka yangu Heche, na narudia tena pole na kwa familia, kwa sababu lazima tutakushika mkono. Hilo is secondary. Ninafurahi sana umezungumza.
Kwa bahati mbaya sana,
Okay. Um,
kwa bahati mbaya sana mimi siwasikii vizuri.
Uh,
mhm.
uh, samani Presda.
Naomba naomba mniruhusu na nirudi nione itakavyofanya.